Mambo vipi mtazamaji wa Jiko Point, karibu sana siku nyingine hii tena kwenye maujanja ya jikoni, na hii leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza detox juice ya cilantro ama coriander ama giligilani. Ni detox juice simple sana na rahisi sana kuitengeneza, lakini imesheheni utajiri wa virutubisho ambavyo vitakusaidia kuweza kuondoa sumu zilizopo mwilini mwako na kukuacha ukiwa na afya njema kabisa. Mahitaji yake ni rahisi sana. Cha kwanza unatakiwa kuwa na cilantro yenyewe ama giligilani, asali. Hii ni kichechemuzi tu kwa ajili ya kuongeza ladha kidogo pale mwishoni mara baada ya juisi yako kuwa tayari imeshatengenezwa. Lakini pia vile vile unatakiwa kuwa na ndimu au limau. Sisi tayari tumeshaikamua kwa sababu tutatumia blender, hata tutatumia juicer. Tumeshaikamua, ipo katika kimiminika. Tuanze tukajifunze jinsi ya kutengeneza detox juice hii, huku nikikutajia faida zake ambazo zitakushangaza. Mimi naitwa Saweza Ng'umbi, karibu sana. Well, cha kwanza unatakiwa kukatakata cilantro yako katika vipande vidogo vidogo ili iwe rahisi kuweza kusaga. Kumbuka tu kuondoa mizizi huku chini. Hii sehemu ya mwisho kabisa hii ndio pekee ambayo tutaitoa, kwa maana hatutaitumia kwenye juisi yetu, lakini hivi vilivyobaki unaweza tu kuikata mara mbili au mara tatu kabla ya kuweka kwenye blender yako. Kumbuka kuiosha giligilani yako au cilantro yako vizuri kwa maji ili kuepusha ile hatari ya kutengeneza juisi ambayo iko na vijidudu. Kumbuka hii haichemshwi, kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha kwamba umeosha vya kutosha ili kuepukana na vijidudu kama minyoo, ukapata homa za matumbo. Kwa hiyo hapa tayari tumeshakatakata vipande. Mtu unaweza ukawa unajiuliza kwanza, detox juice ni nini? Kila mtu anaweza akawa na maana yake tofauti tofauti ya detox juice, lakini kiufupi ni kwamba tunavyokula chakula, tunavyomeza hizi dawa za viwandani, kwa namna moja au nyingine kuna chembechembe ndogo za sumu ambazo zinasalia ndani ya miili yetu, na chembechembe ndogo hizo hujikusanya na zinaweza kuwa nyingi. Kwa hiyo tunavyosema detoxification, maana yake ni kuondoa zile chembechembe za sumu zilizopo mwilini mwetu kupitia vyakula. Baadhi ya vyakula vimesheheni utajiri wa madini ambayo yana virutubisho vinavyoweza kuondoa chembechembe za sumu zilizojikusanya mwilini mwetu bila kuacha madhara yoyote ya kiafya. Inashauriwa kutumia giligilani kwa ajili ya kutengeneza detox juice. Baada ya kuwa tumemaliza kukatakata, kuna kuiweka kwenye blender yetu. Tunaongeza maji kidogo kwa sababu kumbuka hii iko tu yenyewe. Baada ya kuisaga ndipo tutakuja tutaweka maji ya ndimu au maji ya limao ambayo tayari tumeshakamua. Tutakwenda ku blend. Iko tayari. Tutakwenda sasa kuongeza maji ya ndimu au maji ya limao ambayo tulikuwa tumeshakamua. Tutakwenda ku blend tena ili kuhakikisha mchanganyiko wetu umekaa vizuri. Hapa detox juice yetu ya cilantro iko tayari. Sasa tutakwenda kuichuja. Kama wewe unasumbuliwa na changamoto ya mmeng'enyo wa chakula, kwa maana ya digestion system yako ina changamoto kidogo, basi juisi hii ndo mahala pake, kwa sababu coriander ina hivyo virutubisho ambavyo vinasaidia au kuwezesha mmeng'enyo wa chakula kufanya kazi yake kwa ufasaha. Lakini pia vile vile kwa watu wenye magonjwa ya kisukari wanashauriwa kutumia juisi hii ya coriander au giligilani, kwa sababu hii ina virutubisho ambavyo vinaiwezesha insulin kuzalishwa kwa wingi, na wote tunafahamu kwamba insulin kazi yake ni kuregulate ama kudhibiti kiwango cha sukari kwenye mwili wa binadamu. Juisi yetu ya cilantro tayari tumekwisha kuitengeneza, iko hapa kama unavyoiona. Huu ni mchanganyiko wa ndimu pamoja na cilantro yenyewe. Kwa tutakwenda kuisave kwenye glass tayari kwa ajili ya kuinywa. Na nikwambie tu faida nyingine za detox juice hii ya cilantro ni pamoja na inasaidia kukukinga na magonjwa ya macho, Lakini pia vile vile juisi ya cilantro inasaidia kuondoa lehemu mbaya mwilini. Tunafahamu lehemu tunazipata kupitia vyakula na mafuta ya wanyama au mafuta yaliyo kwenye vyakula. Kwa hiyo cilantro inasaidia kuondoa lehemu mbaya mwilini. Lakini pia vile vile tunafahamu wengi wetu kutokana na mtindo wa maisha siku hizi ulaji wa mboga mboga kidogo imekuwa ngumu. Kwa hiyo unapopata detox juice kama hii ya cilantro, basi unakuwa umepata mbadala wa mboga mboga ambazo zinakwenda tu kufanya kazi ile ile au zaidi ya ile ambayo kama ungekula mboga mboga. Hapa tunayo asali ambayo unaweza kuitumia mwishoni. Nafahamu kwa baadhi ya watu kwamba hawawezi kuinywa juisi ikiwa yenyewe jinsi ilivyo, kutokana na mboga mboga nyingi zinakuwa hazina ladha au ladha yake ni chungu. Tunashauri sana kutumia asali kwa sababu asali pia imesheheni virutubisho mbalimbali kama sodium, kama vitamin, kama potassium, iron, lakini pia ina carbohydrates ambazo zipo kwenye asali zitakusaidia na zenyewe kuweza kuimarisha afya yako. Asante kwa kutufuatilia. Mimi naitwa Esau Ezra Ngumbi. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, X zamani Twitter pamoja na TikTok, kote huku nafahamika kama Jiko Point. Usisahau kusubscribe ili uendelee kupata maujanja kama haya na mengine yanayokuja. Bye bye.